Ipo wazi kwamba moja kati ya reality show ambazo zimependwa sana this time around barani Afrika, basi huwezi acha kuitaja reality show ya Young Famous and African. Moja kati ya reality show ambayo imependwa sana Afrika, lakini kubwa zaidi East Africa tumeipenda zaidi kwa sababu moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, basi Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameportray vizuri sana katika series hiyo au reality show hiyo. Sehemu ya kwanza, ya pili pia zilitoka, lakini this time around Netflix wameachia sehemu ya tatu ambayo ni moja kati ya reality ambayo imefuatiliwa sana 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 sana. Kubwa zaidi ni kuonekana na muonekano wa Diamond Platnumz ambao amehusika humo ndani baada ya kuonekana kuwa ni playboy mmoja ambaye ni machachari sana sana. Kwa wale ambao wameifuatilia sehemu ya tatu, nadhani iko wazi sana. Sehemu ya pili Diamond Platnumz alimfungukia Fantana, moja kati ya wanadada ambao ni warembo kweli kweli ambao wameonekana katika reality show hiyo ambayo ilifanya vizuri zaidi msimu wa pili. Sasa msimu wa tatu pia ni wa moto kweli kweli, kwa sababu pia Diamond Platnumz humo ndani amewekwa kikangio baada ya kuonekana kama huyu mbona kama ni playboy mmoja tu ambaye anatuchezea sisi humu ndani wa watoto wa kike. Sasa kubwa zaidi ni kutokea nchini Nigeria baada ya Mr Eazi, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi huko nchini Nigeria, kuonekana kuwa amemkubali sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya humo ndani ya reality show hiyo. Amependa sana Mr Eazi na kusema kwamba alichokifurahia humo ndani ni kile ambacho amekionyesha Diamond Platnumz. Kama ambavyo nimekuambia, Diamond bwana kule ameportray kama playboy, moja kati ya watu ambao wanazimika kinoma noma, yani wanawapenda sana watoto wa kike. So imeenda mbali sana pia hata kwa Zuchu, ilimuingiza kwenye mgogoro mkubwa sana baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba hana mahusiano na mtu yoyote kabisa, yupo single, wakati akimwambia Fantana, na ilienda mbali sana mpaka kwa mtangazaji wa Wasafi Media, anamzungumzia Juma Lokole katika kipindi cha Mashamsham, kumdisi Zuchu na kusema kwamba Zuchu ni kama huwa anajipendekeza sana kwa Diamond, lakini Diamond mara kadhaa amekuwa akimtupilia nje, hasa kwa ile ambayo limejitokeza pia kwenye Netflix msimu wa tatu. Una mtazamo gani hapo kwenye comment kama ambacho amesema Mr Eazi, mmoja kati ya wasanii wakubwa tu kule nchini Nigeria, amekubali sana alichokipenda alichokifanya Diamond Platnumz. Kwa wewe ambaye umefuatilia msimu huu wa tatu wa reality show ya Young Famous and African, umependa kipi kutoka kwa Diamond Platnumz humo ndani, lakini pia unamuunga mkono Mr Eazi kwa asilimia ngapi kwa kile ambacho Hii ni A Digital, mimi naitwa Carnival. Bye bye until next time.